Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya, haleluya. Sababu ifo kujidépasser. Tunaangalia ngoja niende tu kwa Berger niombe, niende kwa frère fulani.
Hapana, sala ikupangwa kwa wamoja. Mungu tunayekufunza hapa, tuliyemwamini ndiye Mungu naye.
Watu wengi nawaonea huruma sana. Mimi kama mtu afahamu sana sala. Sasa mwambia sisali, simama uombe, ukipenda uombe, ukipenda uache. Tusimame tuombe, anaonyesha mtoto kwanza. Tusimame tuombe, anatukawishi.
Ayuye kunaongea na nani? Tunaongea juu ya puissance ya prière, la force, nguvu ya sala, na hii
Inatusaidia. Hii sala niko nakwambia, hii wakati unaikala kwa hivi viti, siko msala, ndio wala hapana?
Ndio.
Hii wakati unaikala hapa ndio wakati muhimu inakusaidia kukutanana na Yesu uso kwa uso. Oro Biblia inasema hakuna aliyekutanana na Yesu akarudia jinsi alimkuta. Haleluya!
Yaani msala hawezi bakia intact.
Ndio maana msala, ukiingia msala usiingie na michezo. Biblia inasema unapoenda mbele za Bwana tunza mguu wako vema. Justo unaingia kama msala, kama ukiletea Yesu visirani anakupiga.
Na ukimkaribia pia anasema mtoto wangu, que voulez-vous que je fasse de toi? Unasema niko nasikia maarufu ya mamaiti, harufu ya mamaiti. Wenda uko hapa, uko nalota tuma misalaba misalaba, au uko nalota unaruka wewe wote unabulungira, uko nalota wanakulisha kama maiti. Kuna vita iko mbele yako, haina
Kutuambie ambie sali.
Omba. C'est une force ya kushinda shetani. Usijilie useme eske mimi Mungu atanisikia. Notre Dieu est un Dieu de miséricorde. Alléluia. Ni Mungu wa rehema. Haleluya. Ni Mungu wa rehema. Mimi mtetezi yako soko najikunja, mambo haiendeke, vitu vinasimama, mkuki ya sena simama, uko na huko auende na huko auende, hakuna kitu kinaendelea maisha yako. Ninakufundisha asubuhi ya leo,
Acha kujifasiria fasiria, sali. Acha kujifasiria, ushajifasiria sana, hauyasali njoo unakosa kitu kimoja kufanya nini?
Kusali. Haleluya.
Psaume 68, 69, verset 14 à 19. Psaume 68, 69, verset 14 à 19. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Nami sala yangu inakuelekea, e Bwana, wakati wa neema yako, e Mungu, unisikilize kwa wema wako mkubwa, kwa uaminifu wako wenye kuniokoa. Uniopoe katika matope nisizame,
Ya sala katika vita vya kiroho. Sala inakuwa na nguvu gani? Sala. Jambo la kwanza, sala inatufunulia mbinu na mipango ya adui katika vita. Sala inakufunuliaka mbingu na mipango ya shetani katika vita. Tu sala tu ndio inaweza kufunulia.